Haya yalikuwa yameandaliwa kwa ajili yako na mimi usiku wa leo. Amen. Lakini niliposhangaa sana nikajua kweli Mungu yuko na sisi. Mnakumbuka wakati nasema tukasema tu tembea kwa nini? Kwa ujasiri. Uwe shujaa, uwe jasiri. Na alis kitabu cha Yoshua anapoambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa nini? Wewe ndio utakayewarithisha watu nchi hii. Okay. Wacha mimi nifundishe kama vile ambavyo Mungu ananiongoza, lakini najua naingia pale pale. Mimi nataka kufundisha habari ya kitu kinaitwa vita ya kuanza. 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 Nataka nianze na Daudi, yule yule aliyemzungumza muda uliopita. Nimeshangaa sana. Nikasema anafilisi duka la mtu. Vita ya kuanza. Vita ya kuanza. Mungu amejitambulisha kwa kitabu cha Ufunuo, akasema mimi ni Alfa na Omega. Maana yake mimi ni mwanzo na mwisho. Amejitambulisha hivyo. Kwa nini hajazungumza katikati? Kwamba hapo katikati, kwa sababu amezungumzia tu mwanzo na mwisho. Lakini ukianza hapa katikati kuna mchakato mrefu sana mpaka ufike mwisho. Ni kweli? Kwa nini hajazungumza hapa katikati? Nitakwambia kwa nini hajaongea hapa katikati. Nataka nianze na kile kitu kinaitwa vita ya kuanza jambo lolote. Sasa kuanza ni kitu chochote kile. Amen. Halafu ukisoma Biblia kitabu kile cha Mwanzo, sio andiko langu lakini nimekuja tu. Kitabu cha Mwanzo anaposema hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, akasema nchi ilikuwa ukiwa tena, alafu akasema na giza lilikuwa juu ya nini? Ya uso wa maji, ilikuwa juu ya maji. Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya maji. Hapo ndipo Mungu sasa alipokuja kuongea mahali penye giza. Mahali penye nini? Penye giza. Kinaitwa kitabu cha Mwanzo, Genesis. Lakini aliongea maeneo gani? Yenye giza. Maeneo gani? Yenye giza. Na giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Maana yake hapa mahali hapaonekani chochote ila giza. Mungu ndo akaanzia pale. Mwambie mwenzako akaanzia pale. Hebu muulize, wewe unataka kuanzia wapi? Kuna watu wanataka kuanza mahali pa upeupe. Mungu mwenyewe ameanzia mahali pa giza. Kuna watu wanataka waanzishe mahali wanaona. Mungu ameanza mahali havionekani. Huwezi kumuona aliyeko kule, maana Biblia inasema kulikuwa na giza. Maana yake hata nyota zinazomulika dunia zilikuwa hazipo. Umenielewa eh? Ila ukisikia neno giza kutanda kwenye nchi ya Misri, kwamba aliyeko ndani ya kuweza kutoka nje, maana huoni. Kwa sababu hata zile nyota nafikiri ziliwekewa kwanza blanketi zisimulike chini. Yake kanuni unako kaona ni zile nyota za mbinguni ndio zinaleta kanuni, hata kukiwa na usiku kiasi gani, ila zile nyota zinaleta nuru ulimwengu duniani. Ndio maana unaweza ukaona. Amen. Sasa nataka nafundisha vita ya kuanza. Wanangu nisikilizeni. Na natamani kila mmoja hapa nirudie lile neno awe jasiri. Narudia tena, kila mmoja atakiwa awe jasiri. Mungu hafanyagi kazi na watu waoga kabisa. Mungu anafanya kazi na majitu majasiri. Hapo ndiko Mungu alipo. Huyu mwanangu mnayemuona huyu amesimama leo anahubiri, anasema kwamba baba alikuwa kikapo anaogopa kuongea. Huyu alikuwa muoga zaidi ya waoga wote. Na shetani alikuwa ameona kibonde chake.
Alikuwa kuja kuchukulia mazoezi kwake hapo nyumbani kwake, alikuwa kufanya mazoezi, lakini leo anasimama. Lakini nakumbuka tu maneno niliyokuwa nikimfundisha, kama nilivyokuwa nimewashuhudia. Huyu ni mwanangu kabisa, huyu nimetoka naye mbali, wacha tu amtumikie Yesu hapa. Siku moja huyu tukawa na mume wake yule, tukakule, nikiwa katika roho nikaona jambo linaenda kufanyika usiku habari yake. Mimi sio mchungaji hapo, niko kule. Nikamwambia mume wake yule pale na yeye, leo tunaenda kulala nyumbani kwangu. Sasa mnaona kitu. Uzuri wake akubisha. Akabeba watoto wake na mke wake huyu anayesimama hapa. Akaja nyumbani. Nikamwambia pastor mmoja anaitwa Boni. Nikamwambia Boni, leo kwako usiende kulala maana kuna issue saa 6 ya kufanya. Asa ngambia ndio twende. Tukaenda nyumbani. Nakumbuka nilinunuaga energy tunywe ili tusisinzie, maana tuna kazi baadaye. Huyu dada akawa amelala chumba na mama yangu mzazi. Watoto wa mume wake amelala chumba kingine. Mimi sikwenda chumbani kwangu, tumekaa nje na Boni. Usiku ilivyofika saa 6 nikasikia, kwa sababu tumekaa chumba alicholala kwa nje ndio tulikuwa tumekaa, nikasikia. Nikamwambia Boni, shughuli ishaanza. Nikashangaa tu, ndani huko. Mume wake amelala chumba kingine. Mimi nikaingia. Mama yangu amelala kule, nilivyoingia amejiachia kitandani. Akasema unataka kutoa maiti kwenye nyumba yangu? Maiti haitoki hapa. Tukambeba mpaka sebleni. Nikamwamsha mume wake yule pale. Kila kitu kinaenda kivyake. Kila kitu kinaenda kivyake. Kila kitu ni tulipiga maombi nafikiri kama masaa mawili eti amerudi. Akarudi. Aliporudi nikamuuliza, uzuri wake yuko hapa. Nikamuuliza, ulikuwa wapi? Hata yeye ule usiku anashangaa kwamba kwangu amefikaje? Kwa nini? Mtu ni roho. Alikuwa ashaondolewa toka juzi, alikuwa ashapelekwa mahali pa machinjo. Mle ndani mlikuwa na roho nyingine inaopaleta ule mwili usife. Hiyo roho ndio tuliokwenda nayo nyumbani kwangu, na mume wake mwenyewe alikuwa anaona mke wake, kumbe sio mke wake. Amen. Nikamuuliza, anaanza kushangaa. Akasema hapa ni wapi? Ambia, oh, kwani uje? Akasema, mimi hapana. Sikuja hapa. Ulikuwa wapi? Na nukuu maneno yake. Yeye mwenyewe yuko hapo. Na nukuu maneno yake. Akasema mimi nilikuwa niko kwenye mti mmoja mkubwa sana na umevifungwa vitambaa chekundu na cheupe. Lakini kwenye huo mti nimekuta wanawake wamezunguka na wamewasha moto na walikuwa tayari kunila nyama. Asema ila nikashangaa mtu mmoja amevaa nguo nyeupe akaja kanishika mkono, ndio najishtuka niko hapa. Angels kamleta mpaka ndani. Ay, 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 ay. Haleluya. Akashtuka niko hapa. Kumbe tunatoka kanisani kule hayumo, mpaka nyumbani tunakula babu hayumo. Tumelisha jini. Mjinga sana. Tali sana. Unaweza kukaa na jini. Kumbe mimi nawaambia majini ni wengi sana. Tunayalishaga. Sema mwanangu yuko hapa. Kanakula, sio? Kanata kanakula sahani nzima kama mtu mzima. Lazima ukaangalie vizuri wewe ni mtoto au sio kama kuna mtu mzima huko. Katoto kanakula sahani nzima peke yake. Wewe mtoto gani wewe? Ila yeye maajabu yake, huyo aliyekuwa ndani ashazoea kunywa damu sijui. Amekula kidogo tu nimeshiba. Kumbe sio yeye. Amen. Lakini baada ya hayo nikaanza kumfundisha, kwa sababu nilimwombea sana mara kwa mara. Mara kwa mara.
Baadaye nikaanza kumfundisha. Sasa yeye ndio anafanyia wenzake deliverance. Ndio anapiga power. Alikuwa watu wanakuja hapo nyumbani, anawapiga power na wanapona. Nikasema ha? Kumbe na wewe inawezekana kwako, na wewe. Na wewe inawezekana kwako. Kutoka kutaka kuliwa nyama mpaka kuwa shujaa wa kuwafungua wengine. Huyu dada napenda utumishi wake sana na nauheshimu utumishi wake. Amen. Na uheshimu sababu ni mtumishi wa Mungu. Amen. Akikwambia uwe hodari, ni baada ya nilikuwa namfundisha maneno ya kishujaa, maneno ya uhodari yalivyoingia kwenye ubongo wake, akawashinda mpaka kesho. Mpaka kesho. Sometime unaweza ukawa huru, ila kwenye ubongo kuna masijala ya kukuambia wewe bado. Na ukisema tu ni bado, umesaini bado kweli. Ukisema acha ujinga, nimetoka mautini nimeingia uzimani, beba kansa yako kimbia, beba HIV kimbia, beba kisukari kimbia, beba maskini kimbia, wacha niwe huru kwa jina la Yesu. Ukitembea katika hicho, anasema amejielewa. Wanaambiana amejielewa, achane naye, kwa sababu kazi nzito iko humu. Nasajili kama wewe ama tukue mwaka huu. Kwa hiyo mtu akitembea akisikia paka anasema hey, yeah. Anasema okay. Biblia ndio maana inasema waoga na wasioamini sehemu yao kwenye ziwa la moto. Kwa nini? Kwa woga wao watamleta shetani. Don't be afraid. Usiogope. Nasema tena usiogope. Mambo haya yanahitaji mashujaa wa imani. Kuna mambo nikiangalia unaweza ukaacha uchungaji ukasema, ila maajabu yake ni pale utakapoona wamekuzunguka kama mchwa, halafu sema kwisha habari asubuhi na mapema. Wewe sio mtu wa kawaida bwana. Daudi akasema jeshi lijapojipanga kupigana nami. Ameelewa. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sasa moyo wangu hautaogopa mabaya. Vita vijapotokea, hata hapo ninatumaini. Kuna mahali akasema hata ikibadilika nchi, ikitetemeka moyoni mwa bahari, hata hapo sitaogopa. Kwa nini? Ashaelewa. Akisema wameisha. Mimi naangaliaga wale wanaonitafuta ni wengi. Yaani hapa nina vita za watu ambazo nimezinunua hapa. Nimenunua ugomvi hapa. Hapa kuna ugomvi nimeununua hapa wa watu. Kwa sababu aliyemfunga huyu nikimfungua. Aliyefunga kelele nani? Angalie, ukigombeleza ugomvi usijue ngumi. Bila hivyo umeelewa ninachoongea? Ugombolezee ugomvi ujue unaziweza. Kwa sababu anaweza kumwacha anayempiga anakushughulikia wewe wenye kielele. Sawa, wewe fanya ndio mambo wao, weka pembeni. Usilaze nyasi. Na uje kuvumilia ngumi. Ukiweka ya jicho vumilia, endelea na ngumi. Amen. Haleluya. Kwa nini niwaambie ukweli? Sema ehe. Hakuna wa kukuua wewe. Hayupo. Kwanza ushakufa. Umefia wapi? Kwenye ubatizo. Tumekufa naye tukafufuka. Unaniua mara ngapi? Shakufa. Unaniona nachongea? Tulikufa pamoja tukafufuka pamoja. Swali langu, Yesu amekufa anaishi? Sasa wewe unakufa mara ngapi? Woga wako una vitu visifike. Hata kwa woga.
Hofu, mashaka. Ndio maana Mungu mahali popote alipotokea watu wake, jambo la kwanza akamwambia usiogope, uwe hodari. Unajua kwa nini? Kuna mambo yanatokea yanakutisha, hapa nakucheki yukoje, hapa nakucheki yukoje, nakucheki yukoje. Akiona uko ngangali anasema huyu sio. Kaangalia, hata mbwa akija spidi, simama. Anajua kwamba huyu ni mtu wa kawaida. Ila ukianza kulaza nyasi miguu una. Maandiko yanasema shetani ni kama simba angurumaye. Simba akifukuza wanyama anaanza swala, akisikia aya, hali hayo imeharibika, wanaunga. Sasa yeye alivyo mjanja anaangalia anayeunga nje ya mstari anadili naye. Hadili na kundi, anadili na atakayechomoka nje ya kundi ndio atakayedili naye, na huyo ataondoka. Usiondoke kwenye kundi. Lakini pia kwanza hiyo ni ya kitisho. Ndio maana siku nikasema hivi, simba na nyati, nikaongea siku ile, nani mkubwa? Tukakubaliana wote, nani? Wote wana meno, wote wana nyati, simba kwenye kucha. Unataka useme kweli kama kufight simba anatoboa kweli? Yaani akaamua sasa kwamba yani pote ile ambayo shirika lifungwe, leo afe jini abaki mganga, simba atatoka. Yaani nasema sasa leo hapa simba mwenyewe na nyati mwenyewe zinapigwa. Kinachomuua nyati ujinga wake, anapigana kujihami, hapigani kuua mtu. Ukipigana usipigane kujihami, pigana mtu afe, ndipo ushindi. Pili, uchoropoke kwenye mikono ya jamaa. Wewe uende ukijua nikitoka mtu hayupo, nisipotoka mimi sipo, hapo utashinda. Mambo haya yanahitaji mtu anayefanya hivi? Hayahitaji. Yanahitaji mtu aliyefanya namna hii. Okay, nataka kuongea habari za Daudi ambaye mwanangu alizungumza hapa. Mara ya kwanza kabisa Daudi ili amiliki. Si mara ya kondoo za baba yake. Daudi akifight vita mpolini na simba na dubu. Hajawahi kukutana mbilige mbilige kama kaka zake waliokutana nao ya Goliati, ambao mwanangu ameongea. Nimeandika hilo andiko nitakutajia. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa Daudi atakiwa amiliki. Mungu ameweka umiliki ndani yake, lakini huo umiliki umewekwa sehemu ya hatari. Na siku zote nikueleze ukweli, umiliki wowote umewekwa mahali pa hatari, haujawekwa mahali pazuri. Nakwambia hivi, umiliki wowote uko sehemu ya hatari. Daudi akaenda kwenye vita ambapo akina Eliabu, si nani, si nani, si Sauli, wote wamekaa nyuma, wamemwogopa mtu mmoja anaitwa Goliati. Sasa wakatoa fursa, wakasema jamani, atakayetuondolea hii aibu ya kutukana huyu Mfilisti. Maana jamaa alikuwa anatukana asubuhi, anatoka asubuhi na anatoka jioni. Mungu ni Alfa na Omega, mchana hana issue. Anatoka asubuhi, anasema kama kuna mwanaume hapo anayejiamini njoo. Mimi nawaza hivi, mke wako akiwa mke wako yupo hapo. Yani wewe umetanguzana na mke wako njiani, alo nitajitutumua. Hey. Uko na mke wako Juli, uko na mke wako, alafu umetanguzana na mke wako, umeenda njiani, akamwambia oya wewe, unajidaidai, nitakuzibua sasa hivi mbele ya mke wako. Uko na mke wako, utafanyaje? Maana unajua wanawake wote wakiwa na mtoto wa kiume, hata kama yuko saizi, ambia nisindikize, anaamini Kwamba mwanaume ana nguvu. Sasa na ndevu zako mbele ya jamaa nakwambia nitakuzibua mbele ya mke wako. Vipi? Utaongea, alafu ukiangalia kifua hicho kama ukuta. Alafu ukiangalia wanasemaga mkono paja, utaenda. Alafu uko na mke wako. Maana ile aibu iliyowapata Waisraeli, walikuwa na wake zao. Halafu anatukana asubuhi na jioni, muda wa siku 40. Siku ngapi? Alitokea Goliati siku 40. Asubuhi anatoka anatukana, anaondoka. Jioni anatokana. Sasa kama kuna mwanaume hapa, njoo. Maana yake muda wa siku 40 hakuna mwanaume aliyepatikana. Wote wanavaa magani. Kwa sababu mwanaume ni kufight. Kama hamjatokea ni nani? Sasa Daudi anatumwa kwenda kuangalia ndugu zake na kuwapelekea baadhi ya vitu alivyopewa na mzee Yese. Alivyofika akasema, jamani, akauliza, atakaye mpiga yule Mfilisti atapewa nini? Daudi anataka elewe. Okay, vita inaitwa vita ya yenye faida. Hebu mimi nataka vita yenye faida. Usipigane ovyo. Kwa damu Yesu ninakusanya wachawi wote wa pwani, wapeleke wapi? Unanunua ugomvi usio na akili. Wakati mchawi kwenye chumba cha pili anakukalia usiku, wewe unakusanya wapwani wote. Okay. Sikilize. Kwa damu ya Yesu wachawi wote kwenye mji huu na funga wote, ili ukimaliza kuwafunga, ili kwa unaweza ukapigana vita isiyo na faida. Na vita isiyo na faida ni hasara. Utapoteza muda na mali zitapotea. Akauliza, atakayempiga huyo Mfilisti atapewa nini? Watu wakasema, bwana we, mfalme Sauli ametoa oda. Ana mtoto wake binti mzuri nyumbani. Amesema atakayeiondoa hiyo aibu atapewa mtoto wa mfalme. Yaani mtoto wa Samia unaoa. Cha pili, mbali ya baba zake itawekwa huru. Maana yake kwenye hiyo nchi watakachokihitaji hiyo mbali yote huo ukoo watapewa. Kwa hiyo atakayeshughulika na yule jamaa, hivyo vitu viko, atapewa mke, pia atafanywa kuwa tajiri, lakini nambari yake itakuwa huru. Hapata kuwa na mtu atakayeonewa kwenye hiyo mbali yake au kwenye huo ukoo wake. Daudi kapiga hesabu akasema, mbona nilimlalua simba, mbona nilimlalua dubu? Akasema okay, mimi nitaenda. Kaka yake akamwambia, wewe ni kielele sana. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote mahali unapotaka kufight, jambo hatari ya kwanza ni kuanza, lakini utakapoamua kuanza lazima ainuke Eliabu akwambia, acha ujinga, utakufa ututie hasara kwenye hii familia. Haiwezekani hilo jambo. Daudi alivyokaribiwa akatafuta mtu mwingine. Eti nilivyoambiwa kule kwamba atafanywa hivyo huyo mtu atakayemuua Mfilisti, eti ndivyo ilivyo. Anataka kupata uhakika, kizibitisho kwamba ndivyo itakavyo, ili nisipigane halafu nikatoka bila bila. Nipigane, nikimaliza nimefanikiwa, nikichemka sipo. Mungu anataka majitu kama hayo. Nikiweza nimepatia, nikishindwa sipo. Okay, ndio maana ulimwenguni, duniani, ndio maana wale wote wenye kujiriski ndio wanaofanikiwaga. Kuna kijana mmoja alikuwa anapewa habari juzi, Pastor Chagonja. Anambia, unajua bwana, nikwambie kitu mtumishi. Anasema unajua watu wameharibika sana ulimwenguni. Anambia kwa nini? Sasa kuna kijana mmoja anakaa hapo jirani, ananitajia hapo jirani. Na huyo kijana ameenda Iringa, ameenda kutafuta hela za mashetani. Akaambiwa na mganga, wewe kabila gani? Mimi Msambaa. Sema wakati ya wanaume waoga ni Wasambaa. Utaweza? Sasa mimi nitaweza. Sasa utaweza? Nitaweza. Sema okay. Akaingizwa kwenye chumba. Anapewa anaeleza. Kwa sababu kijana mwenyewe alivyorudi anahadisia kabla hajafa. Akaingizwa kwenye chumba. Akaambia na mganga, hiki chumba kuna silaha zangu hizo hapo hizo hapo. Sasa wewe, mganga akachukua sijui kitu gani akachora kama TV ukutani, cha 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 cha. Akasema wewe kaa kwenye kiti, angalia tu pale.
Hivyo vitakavyopita, kitakachosimama kwenye screen kakiue, kakichome kisu, fanya vyovyote. Sasa mganga kachola, kamfungia mlango, kaenda nje mganga kukaa. Sio ule jiriski, ila riski yenyewe hajapima. Ameingia vita hajaipima, tashinda. Asema alichoshangaa akaona familia yake yote anapita, shangazi, kaka, mtoto wake, mama yake na vitenge vyake kaganda kwenye skrini. Shughulika wewe, unajiriski uko fiti, cheza na hiyo kazi, piga hesabu zake. Kawaza mama yake nyumbani, akatoka kwenye nyumba ya mganga, alifikia baa, hanywi pombe, alikunywa pombe mpaka hajielewi. Alafu akatoka Iringa akaja nyumbani, anahadisia, ameweza kuhadisia jakaa siku hata 5 kafa. Mwoga. Kwani zaka wafanyaje? Shanga tu mama mume na kichwa usiku kafa. Sio kafa. Watu washapiga mishe asife kiasala. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nazungumza wale watu wanaojiriski kwamba potelea mbali. Okay, mnamkumbuka Gabrieli? Tuko naye hapa. Jamaa roho ngumu. Sasa mimi bwana mchungaji anakuja nyumbani, mchungaji, nataka baraka zako. Nataka nirudi Freemason. Ai. Kanifuata, tena niko chumba cha maombi. Akasema mchungaji, uko wapi? Niko nyumbani. Nakuja. Akasema labda mtumishi ana jambo la kuongea. Na msiba ameingia, tumekaa nyumbani kwangu pale. Akasema bwana, kwanza naomba unisamee kama kuna mahali nilikukosea popote, unisamee. Mimi hamna uliponikosea. Hamna. Akasema jambo la pili bwana, baba mimi sio babako kwenda. Baba, mimi nataka tu baraka zako. Nataka nirudi nilikotoka. Wapi? Freemason. Nikamwambia mzee, mimi hizo baraka sina. Baraka za kukubariki uende kwa shetani sina. Kama unaenda nenda kwa amani ya shetani, sio ya Yesu. Maana nikwambia nenda kwa amani ya Yesu nimekubariki, nenda kwa amani ya shetani. Na amerudi mpaka leo. Yuko wapi? Freemason. Kwa nini? Na tulikuwa tunaabudu naye hapa. Anaumwa TB na hana safari. Utajua mbingu zinatawala. Umeelewa eh? Akaamua kurudi. Unajua hakuna kitu kibaya umesikia injili halafu unageukia mashetani. Nikasema bora nife mapema kuliko kutembea na mashetani. Bora uondoke mapema mbinguni mdogo mdogo kuliko chap chap kuzimu. Anachongea na kueleza. Sasa namwangalia mtu huyu ana moyo wa aina gani? Anajua kweli tumembatiza na kanzu yake. Alikuwa anafanyia ile ni comedy. Alikuwa Peter. Hizi watu wanajiliza. Okay, nisikilize sasa. Nisikilize. Kwa Mungu sema tena kwa Mungu. Nataka majitu kama hayo. Nataka majitu kama hayo. Okay, unajua jambo Ibrahim akiwa Babeli akaamba toka uende mpaka kuonyesha, hajaonyeshwa toka uende. Ila aliambia tu njia ni hii. Nitakapokuambia ndio hapo, kama nilivyofunga, hiyo inamaliza lini? Sawa eh? Mimi kazi yangu ni kutii tu. Na nisha mwaka mimi naendelea kufunga. Iwe sita mbele kwa mbele. Maana yake najua kuna jambo lilikuwa lifanyike. Hapo nashangaa Mungu anipa nguvu. Nilikuwa nakunywa maji peke yake na asali. Silagi hata. Hapa juzi nimekula kwa sababu ya safari ni usiku, lakini mara moja. Lakini huko juzi kote kwa nakunywa maji tu. Unavyoniona bado niko fit. Kunywa maji kwa sababu niko katika uwepo. Sema, anafunga kweli huyu mzee, afunga. Nakunywa maji na asali. Wala wala hajaona ametoka fresh kwa Bwana. Ilo nje uwepo wa Bwana, dakika moja macho yanaingia ndani kama za zamani za pio.
Amevaa miwani au vipi? Ana miwani wala, kwa sababu yuko kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya tena. Watu wanaojiriski mpaka majitu kama haya ambao wako tayari kujisacrifice ili waweze kupata vitu. Okay, Ukristo achana nao. Ule walonyolonyo wa kimjini mjini. Yaani ukimgusa mtu, achana na hizo. Vaa kiatu, simama imara. Mguu sawa, mguu pande, kijeshi. Wakristo wengi hawapati. No. Wanapenda na mimi nishakufundisha. Nisikilize. Kwamba watu wanapesa, najua mwaka huu naenda kufanikiwa, mwaka huu naenda kufanikiwa. Na nimekueleza ili uprofesai hivi. Okay. Nimesema uongee kwenye elia gani ya kiroho. Na lile somo siliko utalirusha YouTube, umeshalirusha? Urushi. Mwingie YouTube mlisikilize ambao mjakuwepo. Kwamba ili uprofesai vitu vitokee mpaka uwe kwenye area ya kiroho. Na kuingia kwenye area ya kiroho sio kirahisi na lipustiki. Umeingia maombi na uwanja wako kama nani? Kapelo. Halafu kwenye hapo sawa. Kwa Yesu. Nani yako? Kama mwenye nguvu. Inaitwaje makeup? Amuulize Hana atakueleza. Wakati anadanganya anasema wewe ni mgumba tu, tabaishe. Na ukiangalia mwanamke asiye na mtoto kabisa, halafu ameolewa na mwanaume, ameolewa na mwanaume huyu mmoja ana watoto, mwingine hana. Unajua maana ya zile kebe? Ukamwambia ema, we usimtume mwanangu. Unajisikiaje yani? Ndio maana akamwambia ule mume wake, nipe watoto. Mume akamwambia sasa mimi unaniambia nipe watoto? Mzee akamwambia sasa mimi kupata mimi ni Mungu. Au Mungu amekufunga tu mimi nifanyeje? Hata Bwana mpaka amekuwa midomo kama amelewa akiongea. Akaambia na Samuel, mwana utakunywa mpaka lini? Sasa mimi sijanywa, ila mwanamke ndiye mimi na moyo wangu kwa Bwana. Yote mwambia kama chakula hajaomba tena, maana nabii ameongea upate haja ya moyo wako. Na wewe pokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na alipomka akaambia, na nikagundua kitu, unaweza ukakaa na jibu alafu usilipate. Sikiliza tena, unaweza ukakaa na muujiza na usiupate. Na kuambia kweli ya roho. Leo nimeenda mahali pa fundi mmoja aliyeokoka wa vifaa vya muziki. Wakati nafika ofisini kwake, nimefika kama hapa, yeye ametoka na sikumwambia, lakini Roho wa Kristo amenieleza hakika. Naongea hakika, mimi ni mtu wa kiroho. Amesimama mlangoni, mimi nimekuja, nimetoka tu mahali nimekuja kumsalimia. Amefungua mlango kama hivi, kwa sababu amenizoea. Amesimama nje anapiga mimi story nje, anasemesha hapo nje. Siku hata mimi sikuwa na haja kuingia ofisini kwake. Lakini ameongea na mimi, baadaye nikamwambia bwana, nimekuja tu kusalimia, mimi naondoka. Sema ame, sikuwa na wazo lolote. Wakati napiga hatua chache nikasikia amekosa. Nikasema Sema amekosa. Nikasema hajaelewa kwamba unaweza ukazungumza nini kikatokea, ndio maana ana ugumu. Hakika kia. Kwa sababu nimekaa nje ya mlango ila hakunikaribisha ndani, na aitakiwa ajue ile nafasi ya ulimwengu wangu wa kiroho. Mtumishi, karibu ndani, tamka neno. Ila nimekaa mlangoni mpaka naondoka, sema haina shida bwana, ubarikiwe, kwa na amani, siku njema. Afu nikasikia amechemka. Kumbe nikasema kumbe yule bwana angepata akili. Na nikaingia ndani akasema zungumza neno, ningeomba jambo kumbe lingefanyika. Kama Roho ameniambia, maana yake ni hakika. Kwa hiyo unaweza ukakaa na jibu na usilipate, na ukakaa na jibu ukajua kulichungulia. Mimi nimekueleza kitu kimoja, nikasema mimi katika mambo ya kinabii, hata nikiwaangalia hivi Kuna mambo naweza nikayaangalia hivi nikajua, oh, hii inamaanisha nini. Hapo tu mlivyokaa. Oh, hii inamaanisha nini? Oh, hii inamaanisha nini? Naweza nikajua. Hivi hizi mambo zinahitaji uelewa wa kiroho, ujue kudaka hili neno. Sasa yule Hana alivyoambiwa ile siku, mama nenda ifanyike kwako, siku ile ile. Hajawahi omba mtoto tena. Hajawahi lia tena. Baadaye kapata nabii Samueli. Lakini alikuwa yuko hodari na moyo wa ushujaa. Amen. Nakuambia tena, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sauti zake zote ni za kurudisha nyuma. Sehemu ya kupeleka mbele ni kwenye madhabahu ya Mungu peke yake. Hutasikia utakwambia usiogope, songa mbele, utafanya. Ni wachache, ila neno la kweli natokea madhabahuni na kuambia songa mbele, usiogope, songa mbele, usiogope. Bwana akupe haja ya moyo wako. Na wakati nimekuambia hivi, atakayeelewa ataelewa. Nikiwa katika hii hali ya mfungo, ninapoanza kutaja na yale mahitaji 12, ninapoanza kuomba kwa ajili yenu, wewe mahali popote hata ukija hapa sema, Baba, najiconnect na yale maneno ambayo mtumishi wako anayaomba, najiconnect na yale maombi, nimepokea, imefanyika. Una prophesy tu, imefanyika, imetokea kwangu, imefanyika kwangu, imetokea kwangu. Mahali alipo popote, kila anapoomba jiconnect tu. Hizi mambo ni rahisi. Kamuulize Musa, atakueleza kitabu cha Kutoka 17. Wakati ile andiko lisoma mwanangu hapa sasa. Wakati Waisraeli wametoka nchi ya Misri, wamekutana na watu wanaitwa Waamaleki. Yoshua anaambiwa na Musa, nenda, mimi nitaenda kwenye kilima. Oh. Umesikia eh? Ngoja kusomea maandiko. Somea maandiko. Kitabu kile cha Kutoka sura 17 mstari wa 8. Kwanza andika haya maandiko ya kwanza ili usije ukasema mchungaji ahubiri na maandiko. Andika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 4 na Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 16 mpaka 47. Huyu ni mstari mingi. Halafu andika Kutoka sura ya 17 mstari wa 8 mpaka ule wa 16. Ngoja nisome kitabu cha Kutoka hapa mara moja. Nikuonyeshe kitu na udake kitu, na leo uondoke kitu kimefanyikiwa. Aba? Kutoka sura ile ya 17 ule mstari wa 8. Hebu sikiza maandiko. Kutoka 17 ule mstari wa 8. Kutoka 17 mstari wa 8, Biblia inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wapigane na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki kesho. Okay, narudia. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke ukapigane na Waamaleki. Semicolon mbili hapo. Anasema kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kilele ya kile kilima. Mstari wa 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, ila ya kwangu hiyo mizito kwa jina la Yesu. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia Haruni na Huri. Wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu.
Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Yehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Umesikia maandiko eh? Musa alipanda kwenye mlima, na kwenye huo mlima aliyopanda lengo lake, hebu sema lengo lake, watu wake washinde vita. Amen. Sasa Biblia inasema alivyoinua mikono namna hii watu wameshinda. Na mimi nimeinua mikono yangu mshinde. Nasema nimeinua mikono yangu mshinde. Ndio maana nikakwambia ninapokuwa kwenye maombi haya, pamoja na maombi jiconnect na haya maombi. Ninapoinua mikono yangu, jua unashinda kwenye biashara. Ninapoinua mikono yangu, jua unashinda kwenye ndoa, unashinda kwenye elimu, watoto wako wanashinda. Nainua mikono yangu kwa kuwa Bwana aliwasaidia kwa Musa. Amen. Ila uwe hodari na moyo. Ulimwengu huu na sauti zake, lakini sikia neno la Bwana, sikia sauti ya neno la Bwana. Neno la Bwana linasema hakuna wa kutulaani. Hebu sema hakuna wa kunilaani. Sema tena hakuna wa kunilaani. Sema hakuna wa kunilaani. Sema hakuna wa kunilaani. Masijala yaliyosajiliwa na shetani kwenye ufahamu wako yafute. Anza kuongea kama madhabahu inavyoongea. Anza kuongea kama neno la Mungu linavyoongea. Unashinda kirahisi. Na maisha yataenda kubadilika. Jasiri na shujaa atamiliki. Nikupe ushuhuda. Uko tayari? Uko tayari? Nilikuwa nawafundisha watu. Nikamwambia hivi, na mimi ndivyo nafanya. Nikihitaji milioni, mimi nikute Baba Mungu uketie mbinguni, sijui Kariakoo ya wapi, sijui wapi. Fanya hiyo kitu. Nisikilize. Maandiko yanasemaje? Anayaita mambo yasiyokuwepo kana kwamba. Umenielewa? Kuna vitu vya kuomba na kuna vitu vya kuamrisha. Ukihitaji fedha sio kuiomba, maana Biblia inasema kitabu cha Efeso tushapewa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unatembea tu unasema ninaamuru milioni 1 kutoka kwenye akaunti ya Muislamu. Alafu kama hawaelewi unaingiza kifungu cha sheria. Mali ya mwenye dhambi imewekwa akiba kwa ajili ya wenye haki. Umemaliza shikazi. Hicho ni kifungu cha sheria. Hivyo nani anachokea? Kosa lako wewe. Baba uketie juu mbinguni, wapi Bwana? Halafu unazunguka huko, point yenyewe uongei. Ni wale ambao hawana tofauti na yule jamaa. Yule jamaa alikuwa ametolewa mfano, alikuwa ameenda kuchumbia msichana. Anapeleka tu mizawadi, mara si nini, mara si, akifika aongei. Anazunguka we, anazunguka, anasema matendo anaongea, wewe subiri utaona. Anazunguka we, anazunguka we. Jamaa kaja moja kwa moja, dada, mimi nakupenda, nataka nikuoe. Nataka nikuoe. Sawa. Ameweka mizawadi haongei. Baadaye ana meli hii si mchumba wangu, mchumba wako umeongea. Nyosha maelezo. Achana kuzunguka vitu vingi. Mungu anayaita mambo yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Biblia inasemaje? Inasema Ile ninyi ndinyi miungu wana wa aliye juu. Ukisikia neno Mungu kinaweza kutengeneza hakika. Okay, hii ni ufahamu tu. Ukisikia neno ninyi ndinyi miungu, sasa ukisikia neno Mungu, huyo anaitwa Mungu anaweza kufanya kitu. Ndio maana ili ujue kwamba ni hakika, Biblia inasema hivi, kitabu cha Warumi sura ya 10, usiseme ni nani atakayeenda mbinguni kutuletea au kuzimu kutupandishia. Anasema neno liko kinywani mwako. Milioni 5 iko kinywani mwako, na nataka milioni 5. Hakika. Halafu unang'ang'ania. Usiwe na tabia hii kama umetaja milioni 5 unang'ang'ania, baadaye hapana milioni 4, baadaye 200,000, baadaye 10,000 tu ya chakula. Ah, wewe umechemka. Nakueleza kitu cha hakika kabisa. Na mimi nimepractice hii, nimeiona inatenda kazi. Hakika kabisa. Hakika kabisa. Nimepractice, ninafanya kazi. Na wewe usiingie chumba cha maombi. Ndio maana mimi nishakwambia kwamba sometimes ukija kwenye chumba changu cha maombi ukinisikia nasema hivi, mchungaji akili zake niko vizuri huku ndani au? Unasikia unasema haleluya, asante Baba kwa milioni 5. Ukifungua niko mwenyewe. Unasema huyu mchungaji akili zake ziko vizuri. Niko vizuri. Kwa nini? Na mimi nayaita mambo yasiyokuwepo kana kwamba, na niking'ang'ania kama luba mpaka kitoke. Wewe usihamehame kama waimbaji wanaoimba C mara F mara G. Kama ni C C, kalia hapo. Umenielewa? Unaliita jambo. Kuna vitu vya kuomba. Ndio maana siku ngafundisha akasema hivi, Yesu akasema hivi, ukiwa na imani utauambia. Amesema utaomba. Anasema utauambia mahuu. Wengine wakifika kwenye mlima wanafanyaje? Wanaomba. Ndio. Yesu anasema ukifika unafanyaje? Unauambia. Wengine wanafanyaje? Wanaomba. Kosa. Mnaomba vibaya, ndio maana hampati. Mambo ya kuita, unafunga siku 4, subiri vidonda vya tumbo na upati. Hakika. Hata kufunga, ndio maana Yesu akasema, nisikilizeni, mambo mengine, it means yote yanawezekana. Sasa tu mambo hayawezekani ila kwa kufunga. Unajua kwamba hilo hitaji lako unalofungia wewe haliwezekani bila kufunga. Mambo mengine maana yake mengi yanawezekana bila kufunga. Sio mimi, lakini ni Yesu. Ukitaka kujaji kamuulize Yesu. Kama Yesu anasema, kuna watu, yaani kuna watu wanahitaji vitu vidogo, anafunga siku 7. Anatumia bastola kwa mtoto mdogo, wakati ni kofi moja anakimbia. Yaani katoto kana kuchenchia, wewe ngoja tu, ngoja, unakiwa kwenye bastola ndani, katoto weka kofi, katalaza nyasi. Asiye na ufahamu ndio jambo la halihitaji kufunga, anatumia silaha nzito mahali pa kisu. Hallelujah. Understanding. Fahamu. Hata usiku wa leo. Usiku wa leo. Mimi nakueleza ukweli wanangu. Unaweza kubadilisha maisha yako tu hapo ulipo. Okay. Ukisikia neno linalokufundisha ukijiconnect. Leo nilikuwa namweleza Juli. Nilikuwa namweleza Juli, nimekuta chumba cha maombi, nimwagiza kitu aniletee. Nikamwambia ashukuriwe Mungu kwa kuwa mimi nawafundisha siri zote kiasi kwamba kuna mahubiri utayasikia ya laini laini. Na mtu mmoja akasema, kwa namweleza Juli leo, pasta kabisa, akanieleza, nikasema huo ujinga siwezi fanya, na huo ni ujinga wa hali ya juu. Akasema ili watu wakusawe wajinga, alafu ni mtumishi wa Mungu ujue. Nikasema kumbe hawa washirika wake wameisha. Maana yake nini? Nisifundishe vitu ambavyo vitakufanya wewe uwe imara, ila siku zote Wetu mchungaji, mchungaji, mchungaji. Okay. Saa hizi kuna watu wameshaelewa kwamba sasa anaweza akasema, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, ninaamuru 500,000. Ukisema naamuru 500,000, cha habari za Mungu kwamba malango yako yawe wazi. Hapo asubuhi nilikuwa namfundisha mwanangu asubuhi ya leo, ni kweli eh? Baada ya kumaliza maombi hapa nikasikia nimfundishe kitu. Nikamueleze hivi, wacha ninukuu maneno niliyomfundisha asubuhi. Hapa nimetoka. Nikamwambia hivi, hivyo vitu vyote unavyovihitaji vipo, ila hivyo vitu viko kwenye mikono ya watu. Sasa kama viko kwenye mikono ya watu, fedha iko kwenye mikono ya watu, kila kitu kiko kwenye ya watu. Nikamueleza, nikamwambia, wewe usiombe kijinga. Ndivyo nilivyomueleza. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo mwalimu anafundisha watoto mpaka waelewe. Nikamwambia usiombe kijinga. Nikamwambia fedha iko mikononi mwa watu, na nikamueleza, na sio kwamba nimemueleza kijinga, nilikuwa nishachungulia kitu. Nikamwambia kuna fedha zako ziko na mtu, ila hautazipata ukiendelea kuomba kijinga, na anazo. Nikaanza kumfundisha asubuhi, nikamwambia iko hivi, Biblia kitabu cha Isaya inasema malango yako yatakuwa wazi daima. Lengo lake ni nini? Ili mataifa wakuletee utajiri. Lakini jambo la kwanza, lango liwe wazi. Nikaweka kituo. Nikamleta jambo la pili asubuhi, nikamwambia na Biblia inasema nitainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maana yake maisha yako mwenyewe huyawezi, hata kama ukibisha. Nikasema kama anasema nitainua kabila za watu kwa ajili ya maisha yako, maana yake lazima hawa watu waamrishe, sio tena baba mimi. Anasema ninaamuru mwanamke aliyepewa fedha kwa ajili yangu amka, mwanaume aliyepewa fedha kwa ajili yangu amka, kijana aliyepewa fedha kwa ajili yangu amka. Halafu unasema nakufungulia milango, njoo. Anabeba milioni 2. Najisikia tu moyoni, najisikia Mungu tu amenisukuma nikupe kamtaji. Sio amejisikia, umeforce ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo unaanza kusema ninaamuru malango funguka. Sasa iko hivi, akiinuka ukiinua kabila za watu ukafanikiwa huo ufahamu, amebeba milioni, anakuja na milioni wake, akifika kwenye lango kacha limefungwa. Wewe uko ndani unapuliza uko ndani, Baba Mungu naamuru kabisa inuka, inuka kwa jangu, inuka, inuka, nimeinuka, fungua lango, inuka, inuka, fungua lango, funga, imefungwa. Hadi navyo. Understanding simple. Akija langoni akute lango, amekuja. Akifika hapa liko namna hii. Wewe uko huko ndani unaamuru malango funguka. Funguka malango, nafunga lango la kaskazini, lango la kusini, lango la mashariki, funguka kwa damu ya Yesu Kristo hai. Na yule mwanamke aliyepewa fedha kwa ajili yangu, mwanaume aliyepewa fedha kwa ajili yangu, kijana aliyepewa fedha, njoo kwa damu ya Yesu. Halafu nasema naondoa vizuizi njiani, kila Amaleki njiani na kuondoa, kila kuta njiani naziondoa. Pita njoo, pita njoo, anakuja, pita njoo, anakuja, pita, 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 pita. Na akija mwambie lete. Kamuulize Yesu akamwambia hivi, nendeni mkavue. Samaki wa kwanza akitoka, fungua mdomo, toa hela. Yesu anasema Petro, kwenye mji huu watu wako ndio. Kwa wageni au na kwa wenyeji? Akasema baba, watu wote. Yesu mwenyewe hana hela. Akasema bwana, tusio na shida, sisi hela tu. Akamwambia nenda baharini kavue. Samaki wa kwanza etoka, mfungue mdomo. Umeelewa eh? Asaje? Fungue mdomo. Ukimfungua mdomo yaani hizi mambo ni rahisi. Akatoa shekeli akaenda kulipa kodi.
Maana yake ni nini? Yanainuliwa na mtu mwingine. Ukijifanya wewe mwenyewe unajitosheleza, ishia hapo. Lazima kabila za watu wainuke, lazima malango yafunguke, lazima njia iwe fi. Cha pili nikamweleza, nikamwambia wanaweza wakaja, ila uko invisible. Uko nini? Huonekani. Sasa wamekuja ila umevaa vazi la giza halikuonyeshi. Ndio pale najipatanisha na uso wa mvuto, maneno ya kibali, sauti ya kibali, wakiniona uso wangu kang'ae, uso wa mvuto, maneno ya mvuto. Kama mtu anaenda Bagamoyo kupata dawa za mvuto, wewe si unaweza kupata mvuto? Hizi mambo zote ziko ulimwengu wa kiroho. Anapewa vidawadawa fulani ajipakize ili awe na uso wa mvuto. Wakati wewe unaweza kusema najipatanisha na uso wa mvuto, maneno ya kibali, bonge ya beautiful, bonge ya handsome boy. Kwa kutokuelewa, wewe unafikiri vitu vingine vifanyikagi, lakini kila kitu kinawezekana. Mambo haya ni mepesi. Wangapi mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Sasa sikiliza. Juli leo ameniuliza swali. Na inawezekana hapa kuna watu wana maswali. Alafu ukija usinichokonoe sana. Nimekustahi tu leo. Kitumwa kitu kaondoka. Chokozi huyu. Hapa anasema nataka ajenge karibu na kwangu eti ili kesa aje nyumbani. Amen. Akasema baba, malango unayotufundisha yako maeneo gani? Ni swali zuri sana. Sasa tukiwa kuelewa. Sasa malango yako maeneo gani? Ili angalau nipa target hapo, nikilifumua hilo nimeondoka nimeingia. Sasa malango yako maeneo gani? Akasema nataka kujua. Nani ambaye aliwahi kuwa na hilo swali kichwani mwake? Au nani ambaye aliwahi kuelewa malango? Naposema habari za malango. Silifundisha habari za malango? Malango ya mji. Silifundisha hapo? Wangapi hawajawahi kusikia hilo somo la malango ya mji? Ambaye hajawahi kusikia somo anyoshe mkono linalohusu malango. Ambaye hajawahi kusikia hili somo unafundisha hapa la malango. Wewe hujawahi? Okay. Na yule hajawahi. Sasa sitaweza kufundisha kwa sababu ninahitaji muda wa kutosha. Lakini Julia akauliza, haya malango yako wapi? Kwa sababu haya malango lazima afunguke. Nikamjibu short kwamba lango liko ulimwengu wa kiroho. Nikampa mfano mmoja. Ujue Tanga kuna uchawi kule kwa wajomba zangu. Sasa nikampa mfano nikamwambia hivi, kule Tanga kuna mti wa kawaida kabisa. Lakini huo mti ni wa maajabu. Wanaukata kipande, alafu mwenye shamba lake anaanzia hapa, anafunga shamba, anafunga malango ya shamba yote, analifunga shamba, anazunguka na ule mti. Akifika hapa anaondoka nyumbani. Sasa hata akija lazima asimame hapa tena alipofungia afungue. Akifika hapa ndo anaingia shambani. Sasa akija mtu asiyeelewa, ukiingia popote kila vitu kwenye hilo shamba umeondoka. Hata yeye mwenyewe mpaka afungue. Kama alifunga hivi atafungua hivi. Kama alifunga hivi atafungua hivi. Kwa lazima azunguke kufungua. Hizi ni mambo za kiroho. Na anafunga kweli na mashamba. Ukijichanganya ukilamua utajua. Sasa sikiliza. Nikaeleza kama mji au mji. Malango ya mji nilifundisha kwamba yako ila yako kiroho. Kama mji kama huu, mji mdogo kama hivi, wanaweza kuuzunguka mji. Na kule watakakozunguka kote wanakuwa wanaufunga kwa sababu ya mambo yao wanayotaka yawe. Kwamba atakaye kuwa hivi itakuwa hivi, atakaye kuwa hivi, ambaye atakataa kutoa kafara hapati, ambaye atakubali hivi itakuwa hivi.
Sasa wakizunguka wakishaufunga tayari. Sasa kwa sababu hawa wamezunguka kwa maneno, kwa sababu ukisema na wewe uzunguke ni uongo, hutaweza. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 6 mstari wa kwanza. Inasema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, sio kwa ajili ya watu wote. Sasa walipokuwa wameufunga, hebu angalia Mungu alichokifanya. Mungu akamwambia Yoshua, huo mji ninyi mtauzunguka mara 7, na makuhani 7 watafute pembe za kondoo washike. Mkizunguka baadaye mtapuliza lile kondoo, ukuta utaanguka. Ukianguka mtaingia ndani. Hili jambo ni la kiroho. Kumbukeni ni agano la kale ambalo walikuwa wanafanya kwa matendo, ambayo ni tofauti na agano jipya. Agano la kale limekuwa zito kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anakuja, mtu anatabiri, akimaliza Roho anaondoka, anakuwa peke yake kama mtu aliyepagawa. Umenielewa eh? Anaondoka. Sasa kwenye agano jipya Roho wa Kristo anakaa na sisi siku zote. Kama anakaa na sisi siku zote, anatujulisha. Ndio maana nimefundisha habari ya malango kwa umakini sana, kwamba kufungua lango la kaskazini, lango la kufundi. Mambo haya yanatenguliwa kwa maneno, ambapo kama hujui kuna hayo malango huwezi tengua kitu usichojua. Ukishajua kama kuna malango, kuna lango la kaskazini, lango la kusini, lango la mashariki, la magharibi, unasema ninaamuru malango yanifungukie. Na kuna maeneo makuu matatu niliyosema ambayo tumepewa kumiliki: katika anga, katika ardhi na kwenye maji. Haya yote yanaitwa malango. Kwa hiyo ni kama kaskazini, kusini, magharibi, angani, kwenye nchi. Naposhuka lango, nafungua lango la kaskazini lifunguke, la kusini, la mashariki na magharibi, anga, nafungua lango la nchi, nafungua la bahari. Haya ni maeneo tuliyopewa sisi ili tuweze kumiliki. Kwa hiyo ukiyafungua haya malango sawa, namaliza kuitia, unayawekea ulinzi. Nazungusha moto kwenye malango, funga. Kwa sababu watu wanayafungua tayari, wanayaacha liko wazi, halina mlinzi. Shetani ana close. Fanya amefunga. Kwa hata watu wanakuja hawezi kuingia. Kwa nini? Yashafungwa haya malango. Ukimaliza kuyafungua, weka ulinzi. Nazungusha wigo wa moto kama uliomzunguka Ayubu. Kwa jina la Yesu hakuna atakayefunga haya malango. Ni jambo ni kubwa sana. Amen. Amen. Na ukishawekea ulinzi tayari, usiamlishe watu kabla hujafungua malango. Usiamlishe, kwa sababu wakija hutajua. Fungua lango, amlisha watu. Ukishamaliza kuamlisha watu, wakisimama kwa ajili yako, safisha njia. Hebu sema njia. Yes. Hao ndio mambo yenye ufahamu. Wewe tu usijiulize tu swali la kawaida kwamba mtu anaweza kawa anatoka nyumbani kwake anakuja kwako, akafika njiani akakutana na Shelawadu, wakaanza kupiga umbea, akaacha kuja. Si kweli? Sio si kweli? Eh? Alikuwa anataka kuja kwako. Sasa nitaka nije lakini nikakutana na Mwanahamisi hapo. Jamani, umbea we ndio kumekuja nimerudi. Na alikuwa na kitu cha kukupa. Sasa lazima usafishe njia. Wale mashilawadu weka pembeni, weka kushoto, ili apite na alete vile vitu. Maisha yako ni rahisi tu. Kwa hapa umenielewa kweli mpaka hapa? Eh? Sasa hivi ukiambiwa shughulika na malango, unaweza kushughulika na malango kweli? Unaweza kuamka kabisa watu wainuke kweli kwa ajili ya maisha yako na kusafisha njia ili wapite. Halafu kija sema kwa jina la Yesu ninapokea sasa. Napokea fedha mikononi mwao, napokea kiwanja mikononi mwao, napokea gari mikononi mwao, napokea nyumba mikononi mwao, ninapokea, napokea. Baba asante. Halafu ukisimama hapo mzee, hata mguu usogei, kama aliyekanyaga breki na kufunga hand brake, yani gari isogei, iko hapo ipo. Yani umeng'ang'ana pale mpaka uvipokee. Na kuambia ukweli wa Kristo, vitu hivi vinatokea. Alafu unapotokea hata kama unasonga ugali, nasema baba asante kwa sababu jambo hili. Kabla ya mwezi wa 12 nimepokea kazi kubwa, ni mfano tu. Kabla ya mwezi huu, kabla. Na mimi nafanyaga hivyo na vinafanyika. Mungu akubariki kwa hapo. Na hilo ni neno la Bwana. Amen. Nataka tumuombe Mungu. Masaa mazuri ya maombi. Nataka tumuombe Mungu. Na leo nikueleze kitu kimoja.
Leo nimekufundisha vitu vingi, lakini maombi ya leo. Hebu sema maombi ya leo. Sema maombi ya leo. Leo maombi yetu yote mengi yatabezi kuombea kanisa, uchumi wa wana wa Mungu wa kanisa hili, ndoa za wana wa Mungu wa kanisa hili, biashara za wana wa Mungu wa kanisa hili, wasio na kazi. Nikwambie ukweli, yatakurudia. Tamka. Asiye na kazi, mtoto wa hii madhabahu asiye na kazi apokee kazi. Mtoto wa hii madhabahu asiye na ndoa apate ndoa. Mtoto wa hii madhabahu asiye na biashara, mwenye biashara inayosuasua ikasonge mbele. Prophesy pale pa kutamka tamka, pale pa kuomba omba. Tunaombea mambo ya kanisa. Kila mtoto wa hii madhabahu, umaskini utakiwe humu, taabu itakiwe humu. Kwa tutaombea, ombea watu wote, usijiombee tu mwenyewe, usiombee mwenyewe, ombea kila mahali. Mimi ninavyojua sheria ya kiroho, huyu kama anaombea uchumi wa kanisa, maana yake wewe umo. Wewe ukiombea uchumi wa kanisa, maana yake huyu yumo. Ukiombea ndoa za kanisa, huyu yumo. Wewe ukiombea ndoa za kanisa, wewe umo. Kwa tutaomba kwa habari ya kanisa. Ukiita roho ya umoja, kukiwa na umoja kati ya huyu na huyu, wewe imo. Kila mmoja itakuwepo. Kwa hiyo omba biashara za watu, ndoa za watu, elimu za watoto wa hii madhabahu. Wainuke wasomi humu, wafanyabiashara wakubwa humu, na biashara zile ndogo ndogo tunazikataa. Hatutaki ndogo ndogo, tunataka kubwa. Tuko sawa? Jambo la pili, sugu kiboko yake, hatutaki madeni. Hatutaki nini? Biblia inasemaje? Mtakopesha, hamtakopa ninyi. Halafu ukishakuwa mkopaji na kuwa mtumwa wa kukopesha, maana Biblia imesema hivyo. Sasa sikwambii usikope, ila nakwambia uombe mpaka uhakikishe ukopeshe wewe. Nasema tena, sikwambii usikope, ila nakutaka umtafute Bwana mpaka ukopeshe wewe. Leo nilikuwa namchekesha yule bwana pale. Asubuhi nilimuita hapa, kuna jambo nilikuwa anarekebisha hapo. Nikamwambia Kornelio au kwenye Biblia. Mnamjua Kornelio? Wangapi mnamjua Kornelio? Mnampata vizuri? Mnampata Kornelio wa kwenye Biblia ambaye Biblia inasema sadaka zake na sala zake zimefika. Wangapi mnamkumbuka? Kwamba sadaka zake na sala zake zimefanyaje? Nikamwambia, je, mimi huwa niko hivyo kwamba nikikutana na mtu siwezi kuongea mambo ya ushawadu na kupiga neno tu. Hata tulivyokaa tu na Naftali pale, nikampiga neno asubuhi, nikamwambia Kornelio ni mataifa, sio mtu wa Mungu. Lakini Kornelio alifanya vitu vya kiungu vikawa vinagonga kwenye lango la mbinguni. Mungu akasema, nimesikia huku, ila mtumeni mtu. Malaika akatuma akamwambia, nenda kwa Kornelio, ukifika mwambie atume watu akamwite Simoni. Atamueleza huyo Simoni mambo yampasayo kufanya ili hivi vitu vinavyogonga kwenye lango la mbinguni nitumie, maana sasa mimi Mungu naona sadaka zake na maombi yake, na huyu ni mataifa, siwezi kushirikiana naye. Nikamchekesha nikamwambia, Bwana, ni maajabu sana. Biblia inasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, ila makuhani hawajasikiwa, mataifa amesikiwa. Maajabu hapo. Yaani Kornelio anasikiwa, mataifa, mlokole hajasikiwa. Nikasema hii itakiwa kuchunguza vizuri. Hii ya kuchunguza. Sasa ninyi ni uzao, makuhani, kuhani hajasikiwa, mataifa amesikiwa. Hiyo ndio maajabu niliyoona kwenye Biblia. Hayo ndio maajabu niliyoona. Kuhani wa Mungu, Mungu hajamsikia, ila mataifa vitu vinagonga kwenye lango la mbinguni. Nikamwambia, wewe mwanangu, kuna jambo la kuchunguza. Hatuwezi sisi tukaanza kusikiwa akasikiwa mataifa. Kuna leakage mahali, bomba haina pressure, imetoboka mahali, inatorosha maji. Tuzibe leakage, pressure itaongezeka inakotoka. Na hiyo neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuingie maombi. Uko Tayari kuomba. Na tukimaliza nataka niombee mmoja mmoja leo. Kila kitu naomba kiende sawa. Katikati hapo nitaombea mmoja mmoja. Vibwengo vinaondoka, balaa zinaondoka, ustadi unabaki kwako. Niongea na mtu hapo. Nasema vibwengo tutaviondoa, laana tutaziondoa, ustadi kwako. Kuprofesai kuna kutaka wewe, na ujasiri unakutaka wewe, na ushujaa unakutaka wewe. Baada ya hapo vitu vyote vimekaa. Wakwenda nje aende nje. Tukianza maombi asiwepo wa kutoka nje. Simama, jivae vizuri, jiweke.